Na namna ya utekelezaji wake. Lakini pia tunacho chanzo kingine cha sheria ambayo ni maamuzi ya mahakama. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 107 A na B inaweka misingi ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema kwamba muhimili wa mahakama utakuwa huru kuweza kutafsiri na kuweza kulinda haki za raia wa Tanzania. Lakini pia katika ibara ya 117 tunayo mahakama ya rufani ambayo inapewa mamlaka kisheria kutatua migogoro ambayo imeanzia katika upande wa Tanzania bara, lakini pia na migogoro mingine ambayo inatokea katika mahakama za upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Zanzibar. Kwa hiyo kimsingi Tanzania tunasema ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunayo bunge ambalo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunalo bunge la wawakilishi wa Zanzibar ambao wanatunga masuala yanayohusiana Zanzibar. Sheria ya kazi sio sehemu ya muungano. Tunasema sio kati ya mambo ambayo ni ya kimuungano. Kwa Kiingereza tunaita non-union matters. Kwa hiyo bunge la Zanzibar lilitunga sheria yake, lakini pia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna sheria ambazo zimetungwa na chombo kingine. Lakini pia kwa mfumo wa utoaji haki tunazo mahakama kwa upande wa Zanzibar, lakini pia tunazo mahakama ambazo zimewekwa kwa utaratibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo masuala ya kazi yanaamuliwa katika pande mbalimbali. Kwa upande wa Zanzibar yatasikilizwa Zanzibar, na kule tunayo mahakama kuu ya Zanzibar, lakini pia huku tunayo mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio yenye mamlaka ya kusikiliza mashauri yanayoanzia katika hatua za mwanzo ambayo ni CMA. Lakini pia tunazo sheria za kimataifa katika ibara ya 38 ya sheria ya inayoanzisha ICJ, the International Court of Justice, imetoa vyanzo mbalimbali vya sheria za kimataifa. Imeweka mikataba ya kimataifa ambayo ni kati ya nchi moja na nchi nyingine, lakini pia ipo mikataba ambayo imesainiwa na nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa mfano tunayo mikataba ambayo imesainiwa chini ya mwamvuli wa Shirika la Kazi Duniani ILO, ambapo imeweka misingi mbalimbali. Lakini pia tunazo mila na desturi ambazo zimewekwa katika utaratibu au kwenye mahusiano ya kimataifa. Kama ilivyo Tanzania tunazo mila na desturi zetu, lakini pia kwenye sheria za kimataifa kuna mila na desturi za mataifa mbalimbali ambazo zimepata hadhi ya kuwa sheria. Lakini pia tunayo maamuzi ya vyombo mbalimbali vya kimataifa. Na hapa tunaangalia mahakama za kimataifa ICJ, lakini pia na mahakama za vyombo vingine vya kimataifa. Kwa mfano tunazo migogoro ya kazi inaweza ikatatuliwa kwa njia ya usuluhishi wa kimigogoro ya kimataifa ambapo tunazungumzia international arbitration. Kwa hiyo tunavyo vyombo vya kimataifa vyenye kusuluhisha migogoro na maamuzi yake yanaweza yakatumika katika kutafsiri pia sheria za ndani. Lakini pia tunazo sheria za Kiingereza, hizi tunaziita common law and equity. Kama tunavyojua Tanzania tulikuwa chini ya jumuiya, tulikuwa chini ya Waingereza, na hivyo zipo sheria ambazo zimeanzia Uingereza kupitia India. Kwa hiyo hizi sheria tunazitumia endapo hatuna sheria ya ndani. Kwa Kiingereza tunasema where there is a legal gap au lacuna. Kwa hiyo sheria za Kiingereza hatuzitumii mara nyingi, japo katika sheria za kazi, sheria ya ajira na uhusiano kazini, kuna vipengele ambavyo vimeruhusu sheria ya Uingereza kutumika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini pia tunayo mikataba ya hali bora kazini, kama nilivyotangulia kusema kwamba chama cha wafanyakazi kina uwezo na kina mamlaka ya kuingia mikataba mbalimbali na waajiri. Hii mikataba imepewa uwezo na sheria kuwa nayo ni chanzo cha sheria. Ukisoma kifungu cha 71 cha sheria ya kazi na cha sheria ya ajira na mahusiano kazini kinasema kwamba mkataba kati ya chama cha wafanyakazi na mwajiri itakuwa na nguvu ya kisheria mpaka pale ambapo kutakuwepo na makubaliano mengine yatakayotengua makubaliano ambayo ya awali. Lakini pia chanzo kingine ni mkataba wa kazi ambao mfanyakazi anasaini na mwajiri. Kila mmoja huwa anayeajiliwa anaweza kuwa na makubaliano binafsi na mwajiri, na kuna maeneo mengine ambayo wafanyakazi wanakuwa na viwango wakati mwingine tofauti vya mishahara. Hii inatokana na kwamba mfanyakazi ana uwezo wa kuingia makubaliano kulingana na anavyoona inafaa na mwajiri. Kwa hiyo makubaliano ya mfanyakazi na mwajiri nao ni msingi mkubwa unaotoa haki na wajibu kwa pande hizo. Kwa hiyo chini ya kifungu cha 13 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini tunaona mkataba kati ya mwajiri na mfanyakazi unatumika katika kutoa mustakabali mzima wa mahusiano yao, lakini kuna masharti kwamba itakapoonekana inakiuka misingi ambayo imewekwa na sheria, na hapa ninazungumzia employment standards, basi mikataba hiyo itakuwa ni batili. Lakini pia chanzo kingine ni maamuzi ya mahakama, kama nilivyokwisha sema kwamba mahakama za Tanzania zina uwezo wa kutafsiri sheria, na hapa tunazungumzia zaidi Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo maamuzi yanayotolewa na mahakama ya Tanzania, Mahakama Kuu ya Tanzania na Mahakama ya Rufani, hii ni sheria kwetu. Tunapokuwa tunafanya utafiti, kati ya sehemu ambayo lazima uhakikishe umepitia ni maamuzi ya mahakama, kwa sababu yale maamuzi yanatokana na tatizo lililotokea ambalo lilisababisha watu kwenda mahakamani. Kwa hiyo kuna hoja zinatolewa mahakamani na mwisho wa siku mahakama wanafanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yale yanatumika kwenye kesi nyingine ambazo zinafanana na kesi ambayo iliamuliwa mahakamani. Baada ya kuangalia hizo vyanzo vya sheria, sasa tuangalie kanuni za kutafsiri sheria. Hii ni muhimu sana unapokuwa unajifunza sheria kwamba zipo kanuni mbalimbali. Zipo kanuni za kawaida ambazo ya kwanza ni kwamba unapotafsiri sheria lazima utafsiri kama ilivyotungwa na Bunge. Maanake ni kwamba katika kila kifungu cha pili au cha tatu cha sheria huwa tunakutana na sehemu inayotoa tafsiri, interpretation section. Na Bunge kama nilivyokwisha kusema ndiyo chombo chenye mamlaka ya kutunga sheria. Kwa hiyo namna ya kwanza, kabla hujatafuta tafsiri zako nyingine huko kwenye vitabu au kwenye sehemu nyingine, lazima kwanza unaanza na sheria inasemaje. Ikionekana sheria tafsiri ya sheria iliyopo kwenye sheria haijakidhi matakwa, basi mahakama ina uwezo wa kutumia njia nyingine mbadala za kutafsiri sheria. Moja ni hiyo tunayoita golden rule, ambayo inamruhusu hakimu au jaji katika kutafsiri sheria au mtu yeyote anapotafsiri sheria kuchukua vyanzo vingine ili sasa kuondoa ile tunaita absurdity, ile kutoeleweka kwa sheria ambayo imetungwa na bunge, au kama kuna mkanganyiko basi unatumia chanzo kingine ili kuweza kuondoa hiyo sintofahamu. Lakini ipo kanuni nyingine ambayo tunaita mischief rule. Mischief rule hii ni kanuni ambayo tunasema unaposoma sheria lazima uangalie nini ilikuwa ni tatizo wakati sheria linatungwa, na hii unaweza ukaiona katika vyanzo mbalimbali, hasa kwenye Hansard za bunge, kuangalia mijadala ambayo ilizungumzwa iliyokuwa inatolewa na wabunge.
Nini ilikuwa tatizo? Kwa hiyo katika unapokuwa unatafsiri sheria, basi ni vizuri pia ukaangalia tatizo lililokuwepo wakati hii sheria inatungwa. Lakini kanuni nyingine ni hiyo tunaita purposive approach, ambapo tunaangalia pia ina uhusiano na mischief, kwamba nini ilikuwa lengo la bunge wakati wanatunga sheria fulani. Kwa hiyo hizi kanuni kwa kawaida ni kanuni za msingi katika kutafsiri sheria, lakini tunapokuja kwenye sheria za kazi zipo kanuni nyingine pia. Kanuni ya kwanza ni kwamba unapotafsiri sheria ya kazi ni lazima kutoa upendeleo kwa mfanyakazi. Najua waajiri wasingependa kusikia hili, lakini ni kwamba uhusiano wa mwajiri na mfanyakazi kama nilivyokwisha kusema sio wa watu ambao wana nguvu sawa. Kwa hiyo katika kutafsiri sheria, mahakama huwa inaangalia kwanza mfanyakazi, alafu baadaye mwajiri. Lakini pia ipo kanuni nyingine ya msingi kwamba inapotokea kuna mgogoro mahakamani, mwenye wajibu wa kutoa ushahidi au tunasema mwenye wajibu wa kuthibitisha kwamba jambo fulani lilifanywa na mfanyakazi ni mwajiri, isipokuwa katika mazingira mbalimbali. Na hii ni kwa sababu chini ya sheria zetu mwajiri, ukisoma kifungu cha 15 na kifungu cha 16 cha sheria ya ajira na mahusiano kazini, mwajiri anao wajibu wa kutoa mkataba kwa mfanyakazi, anao wajibu pia wa kutoa au kumuelimisha mfanyakazi kuhusiana na kilichopo kwenye mkataba. Lakini pia kuna kanuni ya msingi pale kwamba pia mwajiri anao wajibu wa kumfahamisha mfanyakazi kanuni mbalimbali ambazo zinahusiana na kazi yake. Kwa hiyo pale ambapo mwajiri hajafanya kazi yake vizuri, ndiyo maana tunaona mahakama inarudisha wajibu kwake wa kuweza kutoa kuthibitisha pasipo shaka kwamba jambo fulani lilifanyika. Kwa hiyo katika kipindi cha leo tulikuwa tunaangalia sheria maana yake ni nini, vyanzo vyake, na unapokuwa unasoma basi kanuni za msingi katika kutafsiri sheria hizo ni zipi. Ulikuwa na mimi Gaspar Bangila ambaye nimekuletea kipindi hiki, na tukutane kipindi kinachokuja. Asanteni na kwaherini.